Particulars are on a known date and a known place within the Republic of Kenya, with others not before court, with the kutengeneza stakabadhi bila leseni.
Undertake to supply statements and documents that are trial.
900 katika jina la Caroline Wanyonyi, ukimpa Bwana Luka Chemwolo ambaye anafanya kazi na Kenya Medical Laboratory Technicians and Technologists, ukijifanya kuwa ilikuwa cheti kinachofaa. Ni kweli au uongo? Shtaka la tatu, umeshtakiwa na kufanya kazi kwenye maabara katika hospitali ya umma bila cheti. Maelezo ni kwa tarehe tofauti kati ya tarehe 1 mwezi wa 5 na tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka huu katika hospitali ya Sirisia Sub County iliyoko ndani ya Bungoma County. Ulifanya kazi kwenye maabara bila cheti kutoka kwa Kenya Medical Laboratory Technicians and Technologists Board. Ni kweli au uongo? 1442, tarehe yake ni tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2019 katika jina la Ernest Wenani Kirisu, ikionekana kama cheti kinachofaa kutoka kwa Kenya Medical Laboratory Technicians and Technologists Board. Ni kweli au uongo? Technicians and Technologists Board. Is it true or false?
False.
Count 2, you've been charged with uttering a false document. Particulars are on 21st day of June 2024 at Bungoma County Office within Bungoma County, knowingly and fraudulently uttered a forged practice license valid until December 31st, 2024 in the name of Agri Lubisia Vitali to Mr. Luka Chemwolo, an auditor of the Kenya Medical Laboratory Technicians. Jina yake ni Caroline Wanyonyi. Ukitaka ijulikane kuwa ni cheti ambacho kinafaa kutoka kwa Kenya Medical Laboratory Technicians and Technologists Board. Ni kweli au uongo? At Webuye County Hospital within Bungoma County, acted as a medical laboratory technologist without registration by the Kenya Medical Laboratory Technicians and Technologists Board, as required by Medical Laboratory Technicians and Technologists Act, Cap 253A Laws of Kenya. Is it true or false? False.
Undertake to comply with the
So bond of 200,000 with one surety of 30 100,000, mentioned on 15th of July.
Umepewa bond ya shilingi 100,000, mdhamini mmoja sawa na hiyo au pesa taslimu shilingi 50,000.
Must.